Mchanganuzi pia wa masuala ya siasa. Kwa kawaida tunahitaji tujue iwapo, na hii leo tunaangazia masuala ya ugatuzi Nairobi. Sijui kulingana na wewe, kwa mtazamo wako, unaona ugatuzi umekuwa vipi katika kaunti hasa ya Nairobi? Ugatuzi umefanya kazi?
Kwanza nataka niseme hivi kwa mara nyingi mimi huenda Ndhiwa kule constituency yangu na TV47 na Radio 47 yanasikilizwa kule mashinani na watu wanawasikiliza sana, sio tu kwa sababu nimewahi kuja hapa, lakini mara nyingi nikiwa hapa napata kama watu wameitazama watu wengi sana.
Aha. Aha. Naam. Naam, shukran.
So shukran kwa wale ambao wanatutazama na wamependa TV47 kwa sababu wakitupatia nafasi sisi pia tunafurahia wakitutazama.
Tazama. Naam. Naam. Naam, shukran.
Ugatuzi ilianza 2010
Naam.
na tulikuwa na matarajio kubwa sana.
Kweli?
Mara nyingi watu walikuwa nafikiria kwamba magavana watakuwa chini ya maseneta,
Ndio.
na tukaona kwamba baadaye wakishaapishwa watu wakaanza kazi, tukaona kwamba masenators wakaanza kunung'unika kidogo kwamba walikuwa nafikiria kwamba watakuwa na cheo ama oversight ile kwa governors ambao inaweza saa zingine kuwastua kidogo ili wafanye kazi vizuri, lakini punde sio punde wakaona kwamba haifanyiki vile ilivyokuwa na vile Constitution 2010 iliangalia hii ugatuzi vizuri.
Naam.
Magavana wakawa powerful, wakawa kingi, wakaanza kufanya kazi nao pia wakawa na pesa. Na maseneta pale wamekuwa tu wakienda seneti na kujadiliana maneno ya katiba na saa zingine kuwaita, lakini saa zingine wakiitwa pia wanakataa. Wakikataa pia ni kama wanaambiwa tutawapatia conditions ama tutawapatia fine, lakini hawajali na kazi inaendelea tu. Alafu mara nyingi sasa wamebaki tu, maseneta wamebaki tu pale wakingojea, oh Mungu ufanye tu hawa county assembly wa impeach mmoja tu ndio waje kwetu sasa tuwaonyeshe sisi ni wakina nani. Na tumeona hayo yakifanyika. Matarajio ilikuwa kuchukua serikali na kuipeleka mashinani,
Ndio.
lakini hiyo serikali ambayo ilikuwa inaenda mashinani haikukuwa serikali ya kudhulumu wananchi ama kuwa oppress wananchi.
Naam.
Ilikuwa ili wapate development, ili wapate serikali karibu, ili wapate mafunzo mazuri, ili wapate mahali pa kwenda na kupata cheti lolote ambao wanafaa kuwa nayo, bedha kujenga ama kufanya kazi ambao wanafaa kufanya.
Naam. Ndio.
Na pia ilikuwa nafasi muhimu sana kuchukua pesa nyingi 15% kutoka national government kwenda kwa county.
Naam.
Na sio tu ati inaenda alafu bado wana control, inaenda pale na gavana na county assembly wataiangalia na ili kuitumia vizuri ili watu wapate maendeleo, kwa sababu kitu Wakenya wanataka tu ni maendeleo.
Naam.
Na walianza vizuri. Tukaona kwamba magavana walienda pale, wengine kama uliona Machakos, Machakos waliona kama Lamu imepigwa tayari kwa muda mfupi sana.
Naam.
Tukiona wengine pia wakajenga manyumba ya kifahari sana ya magavanas. Na wengine pia hawakufanya lolote, na wakaja wakaletwa na kawa impeach na wakaenda nyumbani.
Naam.
Ugatuzi ni wakati muhimu. Sasa ukiangalia kwa historia ya governance policy, unaona kwamba policies zinakuwa ziwe reviewed after 3 or 5 years. Wanazireview, wanaziangalia, wanasema tuko hapi hapa, tumefanya vizuri ama hatujafanya vizuri, ni ipi tunafaa kuondoa na ipi tunafaa kuingiza. Kwa maana kuna changes kwa serikali, kuna changes kwa sisi binadamu, kuna changes na environment, kuna changes nyingi ambazo zinakuja kwa nchi. Tukiangalia kwa makini tunaona kwamba sasa hii tuko na mwaka 14 inaenda 15 ya ugatuzi.
Gatuzi.
Ni nafasi njema sana Wakenya kukaa chini na kujadiliana kama hii ugatuzi inasaidia vile ilivyo Kuwa plan ama kuna vipengele ambao zinafaa zitolewe. Nikikuja sasa Nairobi, Nairobi sio tofauti na kaunti zingine.
Kweli.
Kitu muhimu tu ya Nairobi hapa ni kwamba Nairobi iko na pesa nyingi kuliko kaunti zote ambazo tuko nazo. Alafu Nairobi ni capital city.
Ndio.
Nairobi hapo ndio president anakaa, raisi. Nairobi hapo ndio wale diplomats wanakaa. Nairobi pia imehost United Nations Develop Environmental Program. The whole world. Namaanisha Nairobi, kiti ya Nairobi ya pesa sio ile tu pesa ya kuongea, ni pesa ile ya ajabu. Na Nairobi pia inafaa iwe in competition with the other cities like London, New York, the other cities like Joburg and those other places. Unanielewa hapo? Inamaanisha kwamba mahali Nairobi iko, ukiwa gavana unafaa uwe tu karibu na president sana. Mahali rais anaenda, we pia uko tu hapo. Mahali watu wanaongea ambao uchumi, we pia uko tu hapo.
Naam.
Unaona?
Naam.
Lakini hatujaona hiyo.
Aha.
Tumeona kwamba serikali kuu ni kama inafanya kazi kivyake na gavana pia anafanya kazi kivyake.
Naam.
Hiyo inamaanisha kuna utengano ambao haifai hasa kuendesha namna ya Nairobi.
Aha.
Lakini nikiendelea, Nairobi imefanya kazi vipi? Nadhania hiyo ndio itakuwa swali la pili, ili tuangalie imefanya vipi ili na nini inaweza kufanywa ili Nairobi iwe mahali inafaa.
Swali ndio. Naam.
Lakini saa hii tukiongea, mimi nimeishi katika hii Westland, ukienda hapo Lavington, tumeona potholes nyingi kuliko wakati wowote kwa maisha ya Nairobi. Ukienda Kilimani saa hii utaona mali barabara zingine hata haipitiki.
Aha.
Hii for the first time tunaona in Nairobi.
Aha.
For the first time.
Aha.
Na hatujui kwamba hii ndivyo vile inafaa kuwa ama mtu amelala kazi.
Naam.
Na hiyo ndio jawabu ambao lazima tujiulize.
1 hadi 10, mheshimiwa, labda utaipa ngapi ugatuzi kwa Nairobi?
Tukiangalia ugatuzi